Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ilivyo kawaida wa shughuli hizi zinapokuwa na mgeni rasmi, msemaji mara nyingi anatakiwa aanze kumtaja mgeni rasmi. Mgeni rasmi kama ilivyoelezwa madhumuni ya kikao chetu cha leo kinazungumzia ibada ya hija. Ibada ya hija ni moja kati ya ibada nyingi zilizowajibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu. Tofauti yake tu ni kwamba ibada ya hija inafanyika wakati maalum, inafanyika eneo maalum, na pengine ni wajibu mara moja tu katika umri wa mtu, na imenasibishwa na dhana ya uwezo. Jambo hili limefanya ibada ya hija kuwa ngeni kwa Waislamu kwa vipindi vyote. Umbali wa inakotekelezwa imefanya wengi wa Waislamu wasione mara kwa mara. Uwezo wa kufika huko umefanya Waislamu wengi wasiweze kufika. Kwa hivyo limekuwa ni jambo geni kwa kipindi kikubwa sana, na ndio maana kumekuwepo haja ya kuwa na semina za namna hii. Hatuna semina za mambo ya swala kwa sababu tu ya utekelezaji wake na namna iliyofanyika. Darasa zetu za msikitini zinafanya sana jambo hilo. Kwa hivyo hili linafanya ibada ya hija kuwa ibada maalum, na kwa kulizingatia hivyo, kama ilivyoelezwa na wasemaji waliopita waliogusa hata historia ya ibada ya hija, jambo ambalo ikiwa wakati huo usafiri ulikuwa ni wa wanyama, ilikuwa inathibiti kauli ya Mwenyezi Mungu, alhajju ashhuru maalumat, hija ni miezi maalum. Kweli maana yake mtu atoke na mnyama Kigoma mpaka aje afike Dar es Salaam, apande jahazi mpaka afike Maka na kurudi, ndiyo hivyo hivyo. Siku akirudi nyumbani kwake Kigoma, ni lazima mji ukusanyike kwamba shujaa amerudi. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo kubwa na ni jambo zito. Kadiri urahisi unavyojitokeza, pengine dhana ya ushujaa wake inapungua, na pengine ndiyo maana ililazimika zamani aliyokwenda hija, basi patafutwe hata kibao kiandikwe, hii nyumba ya Alhaj Tajiri. Inawezekana ilikuwa hivyo kwa sababu kweli anakuwa kafanya kazi kubwa na nzito, lakini ukubwa huo haujabadilika, unabaki ndio ukubwa ule ule ambao leo tungeweza kuutekeleza katika kipimo cha kumpata haji ambaye hija yake ni mabrur. Kama tutakuwa na mahujaji ambao hija zao ni mabrur, tunategemea tutakuwa na watu wema walio kioo, walio kielekezo, lakini walio vigezo, mamodo wetu katika maisha ya kila siku, kama kweli watazingatia miiko na taratibu zilizowekwa. Lakini kama ilivyo ng'ombe huwa anenepi siku ya mnada. Alhamdulillah, semina hizi ni uchokozi, lakini ilikuwa ni wajibu wa kila Muislamu.
Kuhakikisha ibada anaijua inapotakiwa. Kama nilivyosema, hija ni ibada kama ibada nyingine, haifanywi unavyotaka, haifanywi unavyoweza, inafanywa inavyotakiwa ili iwe hija mabrur. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote na wale watakaobahatika kufanya ibada ya hija wafanye ibada si vile wanavyotaka wala si vile wanavyoweza, wafanye vile inavyotakiwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe kulikamilisha hilo. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.